Hapa ni wapi?
Hapa ni Chakama.
Chakama iko karibu na wapi?
Shakahola.
Naona kuna jaba ama ni matawi ya mbuzi.
Eh. Ah, jaba.
Mogoka.
Mm.
Unataka wateja kweli kweli.
Kweli.
Sasa daktari anakuja sasa hivi.
Viti iko very empty.
Viti iko empty.
Viti iko empty na ujiandae kwa wateja wanakuja. Mpaka hata unaweza shangaa nini mchungaji Pastor anakuja kukunywa hapa leo.
Eh. Ah.
Atakuwa anakunywa akihubiri. Mnasi, pombe ya mnasi. Wapi hizo magilasi unatumia kupima? Nipangie hapa.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo, uko fiti kabisa.
Poa. Niko poa.
Unaona wewe ndio ulinipigia simu, ni mimi.
Ni mimi.
Wewe ndio ulinipigia.
Eh.
Namba yangu ulichukua TikTok ama YouTube?
Nilichukua YouTube.
YouTube.
Ah.
Leo umefurahia kuniona. Mambo vipi?
Nimefurahi. Asante.
Na ngoja cameraman wangu afike na daktari pia anakuja.
Eh. Eh.
Ulisema biashara yako unataka ipate wateja.
Nataka ipate wateja hapa kwangu, sijui mbona watu hawakuji.
Lakini huyu naona customer mmoja ndio nimekuja naye akaingia.
Hata afadhali nimemwona huyu leo ndio wa kwanza, tena shukuru.
Oh.
Mm.
Oh, nice, nice one.
Eh.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Eh. Na mimi naitwa Cynthia.
Cynthia au sio?
Eh.
Msichana mrembo kabisa.
Eh. Asante. Mm.
Sasa iko hivi, naona kuna jaba ama ni matawi ya mbuzi.
Mm. Eh. Ah, jaba.
Mogoka.
Mm.
Unataka wateja kweli kweli.
Kweli.
Sasa daktari anakuja sasa hivi.
Mm.
Acha tumsubiri.
Ah, ni sawa.
Kwa hivyo daktari anakutengenezea kitu. Mtengenezee kabisa. Na mtengenezee hiyo dawa. Anamtengenezea dawa.
Eh.
Unatengeneza dawa?
Ah, ni sawa.
Acha kuundika dawa hapo. Daktari mwenyewe. Nishike hivi. Tupige pige story na Cynthia. Daktari.
Mm.
Sasa hiyo si umpange mwenye hiyo dawa anafanya. Ndio hiyo.
Dawa ndio hii iko ready madam.
Mm.
Leo utauza mpaka saa 8. Mpaka uanze kufukuza wateja hapa.
Leo anauza mpaka saa 8.
Ni vizuri.
Mm. Unaona saa hii unaweza shangaa saa hii hakuna watu kabisa.
Jua hakuna dawa.
Unaona viti iko empty.
Ndio hizo.
Viti iko empty kabisa hapa.
Mm.
Viti iko very empty.
Viti iko empty.
Viti iko empty na ujiandae kwa wateja wanakuja.
Mm. Eh.
Mpaka hata unaweza shangaa nini mchungaji Pastor anakuja kukunywa hapa leo.
Eh. Ah.
Atakuwa anakunywa akihubiri.
Eh.
Utaamini ama utaamini?
Nitaamini.
Hii ni mnazi.
Mnasi, pombe ya mnasi. Hata mimi naipenda sana,
Ni mnazi.
Na hii ni jaba ama ni mogoka.
utanichotea kidogo niende naye.
Ni jaba, ni mgoka.
Wapi hizo magilasi unatumia kupima?
Ndio hizi.
Nipangie hapa. Niwekee hapa zote zote zote.
Eh.
Pombe ya mnasi.
Mm.
Sasa hii ni shilingi ngapi? Oh, hii ndio kubwa.
Hii ndio pole pole
Pole pole pole.
Hey, leta hasara.
pole.
Umemwaga shilingi 20.
Sara kubwa hiyo.
Pole.
Pole pole lakini.
Eh.
Italeta pesa.
Naenda kuleta wateja kama wote hii. Mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo, mara dati dati.
Mm.
Kwa hivyo daktari amesema akai hapa, akakai sana na kumalizia chap chap anaenda. Wateja wataogopa.
Mm.
Wateja watakuja ama wataogopa?
Watakuja.
Hii ni kitabu ya pesa ama ya madeni?
Watakuja kwa hii ni ya madeni.
Hata ni mpya hiyo.
Ni ya madeni?
Eh.
Ni ya madeni, kitabu ya madeni.
We. Na hii ni mboga ama nini?
Hiyo ni mgoka.
Hii ni hiyo ni mboga hiyo. Mboga za
Mboga ama
Ni mgoka hiyo.
oh, mkoka. Nimefikiria ni mboga ya
hii ni nini daktari? Amekwambia ni nini?
mbogoga.
Mogoga.
Hii ni mogoga, mogoga.
Hii ni mogoga.
Hii unakula na hata wanakula hii.
Mogoga.
Ah, bado hapana.
Sasa unauza kitukuli.
Ha, hapana.
Jamani.
Hujazoea, si ndio?
Unajua sisi kwetu ukitaka kuuziwa kitu lazima mwenye anauza aonje kwanza.
Sijazoea bado. Eh.
Wewe si onja hata.
Labda nijaribu.
Ama anaweza onja hii.
Ama mpaka ununuliwe.
Eh.
Yote imepimwa. Sasa hii ni kilo ngapi hii moja?
Nachukuanga kilo 1.
Kilo moja.
Juu bado kazi haijakuwa nzuri vile.
Kilo moja ni shilingi ngapi?
Ni 600.
Na ukiuza hiyo kilo moja unatengeneza faida pesa ngapi?
Nikiuza kama hiyo kilo 1 600 inaweza niletea kama 1200.
Kaa pande hii. Simama hapa. 1200.
Eh.
Acha daktari afanye mambo yake, si ndio?
Eh. Eh.
Oh, kwa hivyo inatengeneza faida ya double. Ukichukua 5,000, 10,000.
Eh. Eh.
Naona uko mpaka na malasi, mtu akikunywa sana alemewa analala hapa. Eh?
Mtu akilemewa analala hapa.
Hii kuna biashara ingine kweli. Hey.
Mtu akilemewa,
Analala hapa. Ama mwenye amefanya nini ndiye analala hapa? Ama ni mwenyewe?
Ni mtu yoyote tu.
Mtu yeyote, hata mimi.
hata mimi, hata daktari yeye alale huko.
Eh.
That is very
Ah.
Hapa ni wapi?
good.
Tumesahau kusema hapa ni wapi?
Hapa ni Chakama.
Shakama iko karibu na wapi?
Shakahola.
Shakahola.
Eh.
Watu wa mto kumekuwa Shakahola, shika hivi.
Shakahola,
Kata pande moja lakini unazunguka.
Kilifi County.
Eh.
Tuko Kilifi County, Shakahola kabisa.
Eh. Mm.
Mackenzie ya kwa Mackenzie ni wapi?
Ni ule upande lakini ni mbali kidogo.
Ni mbali eh?
Eh.
Uliwahi fika? Ukaenda kuangalia?
Eh. Eh.
Hii miili ya watu wameuliwa ni hapo. Ni kweli, iko ukweli kabisa.
Eh, ni kweli.
Kumbe ni ukweli.
Eh.
Ni mtoto wako.
Eh, ni mtoto wangu huyu.
Mtoto mambo, mambo.
Sasa madam,
Mm.
masharti kila mahali kuna kwa na masharti yake.
Eh.
Pesa ya kwanza ambayo utauza kuanzia saa hii, hata kama ni 10 bob,
Eh. Eh. Eh.
Uweke kando, utanitumia ile ya kwa, hata kama ni 1,000, hata kama ni mbao, sijataja ni ngapi, ile utauza kuanzia saa hii nikiondoka hivi,
Eh. Eh. Eh.
Mpaka kesho ama leo.
ile ya kwanza tu utauza.
Leo peke yake.
Hata kama si leo, leo usipouza utatuma, kesho utauza.
Mm. Eh, ni kweli.
Ile utauza ya kwanza nikishaondoka hapa, hiyo ni yangu.
Mm. Eh.
Tumeelewana? Masharti ya pili, usiuzie watoto wa shule na mtu akilewa.
Tumeelewana. Eh.
Hii biashara si mzuri. Mtu akilewa ako na familia, msikuwe mnampola.
Eh. Eh. Sawa.
Hata kama amebaki na balance, mpatie apelekee watoto wa.
Watoto wake.
Mnafanyanga hivyo kwa nini?
Ah, si wote.
Yeye afanye hivyo.
Mi sifanyi hivyo mimi.
Hata kama si wewe, lakini si kuna walevi hapa wenzako.
Eh. Eh.
Naona mtu anaporwa, tafadhali ng'ang'ana, asikuharibie jina.
Eh. Ni kweli.
Wewe nimekutengenezea biashara.
Eh.
Mambo hii ingine hii si mzuri. Unajua mtu akiibiwa akienda akilia, naona uko na mtoto hapa ama uko na watoto.
Eh.
Hiyo laana inashika watoto.
Ni huyo peke yake. Eh.
Wewe hauna shida.
Eh.
Wewe nipe, lakini watoto wako watakuja kuhangaika.
Eh. Mm.
Kila mahali napeananga masharti, mtu asiibiwe mahali huko. Afadhali hata awekewe kitu kama amekunywa, mwekee ile balance aende nayo kwake.
Madeni isiingie hapa kwa hii kitabu.
Eh.
Hata akilewa mwekee, umpelekee kesho yake.
Eh.
Ama pelekea familia yake, hata bibi yake, mwambie mzee ako hapa, kuja kwa haraka nikusaidie.
Eh. Eh.
Tafadhali ukifanya hivyo nitashukuru, nitakuja nikufanyie mambo mengine kidogo.
Eh.
Hiyo ni masharti ngapi nimekupea?
Umenipatia masharti. Ya kwanza ni pesa ya kwanza nikutumie.
Ya pili?
Ya pili nisiibie watu.
Ya tatu?
Hujaniambia ya tatu.
Ya tatu sijakuambia, sio? Kumbe uko alert.
Mm.
Nilikuwa nafikiria ni wale unasaidia mtu na baada ameshakunywa. Hapo ni sawa kabisa. Sasa mimi nataka kuondoka.
Mm.
Kuna kitu kingine ungependa kusaidiwa?
Mm. Ah, ilikuwa ni hiyo peke yake. Hiyo ndio muhimu mwanzo.
Oh, ni hiyo tu.
Eh.
Wewe kwanza tu test na hiyo.
Eh.
Next week nitarudi huko.
Eh.
Kuna mzee mwingine pande hii alikuwa ameniita lakini simu yake ni kama imezima.
Lazima mteja.
Nitarudi huko next week nimfanyie kazi. Kuna mambo mengi sana yanamsumbua.
Eh. Eh.
Nataka nipeleke Shakahola.
Ni sawa, nitakupeleka.
Shakahola mimi siwezi enda.
Eh.
Eh?
Unajua serikali pale imeweka ulinzi huko. Huko siwezi enda mimi saa hii.
Eh.
Like unless niionee tu ng'ambo ile.
Eh.
Don't make permanent decision on a temporary issues. Kizungu nzuri.
Haya.
Mm.
Mambo ingine? Kuna kitu unataka kusema lakini unaogopa.
Ah, hizo ziache hizo.
Frank hayuko hapa.
Ah ah.
Hajaingia.
Bado.
Frank bado hajaingia huku. Ama alishamaliza.
Hii yote ni madeni hii.
Ah, si madeni hiyo.
Hii ni nini?
Hizo ni namba za ma customers.
Namba za simu.
Ati mtu anaitwa hippopotamus ama hippopotamus ni nani? Hii ni hippopotamus hii.
Ah ah.
Hippopotamus yo more.
Hii ni majina ya huku.
Eh.
Ati kati kati. Kati kati kati.
Cat cat. Na hii.
Mau mau. Kuna mau mau pande hii.
Ah ah.
Hippopotamus kati kati mau mau.
Mau mau. Na hii. Hii.
Shambu.
Shampoo.
Hii ni shambu. Maji. Kenya, tembea Kenya ujione.
Eh.
Mzee ako wapi? Naona unafanya hii biashara. Huna mzee?
Ah, yuko.
Hayuko?
Yuko.
Yuko lakini hayuko. Unajua chenye namaanisha kweli?
Eh, yuko, lakini hii biashara ni mimi nimejifungulia mwenyewe.
Yuko hayuko. Kuna kitu nataka useme nikusaidie.
Yuko lakini yuko mbali.
Yuko mbali.
Mwambie aseme.
Network, namaanisha network.
Network haishiki vizuri.
Eh, eh.
Network yake iko. Nataka kukurudishia.
Yuko mbali lakini saa hii yuko Nakuru.
Network iko mbali.
Network. Haujanipata. John muelezee kidogo.
Anauliza mzee, network ya kitanda iko sawa, muongezee.
Haiko.
Haiko. Ameelewa haiko. Kwa hivyo umeona?
Imeonekana. Imeonekana lakini hataki kusema.
Hakuna.
Ukisema kitu yenye unaona unahitaji na hakuna nikusaidie. Network ya mzee nataka kumrudishia. Na inatokana na hii
Eh, nitakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri.
mkukaa na mambo mengine.
Eh.
Hii akikunywa hii nini, akunywa maji mingi.
Eh.
Usikule tu mkukaa tu hivyo hivyo alale hivyo.
Eh.
Network imepoteza watu wengi area hii.
Ni kweli.
Hiyo ndio imenileta.
Eh.
Na hii mkukaa, hakikisha umeweka maji ya kunywa pale.
Eh.
Mtu akule, umlazimisha akunywe maji.
Eh.
Hata sheria ya Kenya inasema ukunywe glasi sijui ngapi kwa siku, 12.
Si sheria ya Kenya inasema healthy.
Oh, sheria ya afya.
Afya nasema sheria ya Kenya.
Glasi ukunywa maji glasi 12 kwa siku.
Daktari, wewe unakunywa glasi ngapi?
Mimi nakunywanga hata 20 lita. Napitisha excess kabisa. Kabisa kabisa 100%. Madam, kuna kitu kingine? Network ya mzee narudi na utaniambia. Sawa sawa.
Eh.
Kitu kingine kwa haraka tu. Naenda mbali.
Hapo unatuona vizuri?
Naenda mbali sana venye niko hivi.
Sawa.
Nadhani hizo ndio shida mbili zenye niko nazo.
Zimeisha.
Eh.
Tunashukuru sana kwa kukuja.
Nashukuru. Eh. Ah, nashukuru pia na nyinyi.
Si ndio?
Eh.
Habari yako mama? Uko fiti? Mambo good. Si ukuje tusalimie kwa kamera. Kuja salimie kamera, ambie hi.
Kuja kuja kuja.
Kuja kuja kwa kamera. Mulika mama, salimie watu, mulika salimie watu. Mulika, simama tu hapo.
Ameogopa. Sawa sawa.
Watu wangu, make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida, inaitwa JohncenaSilverTV. Waambie JohncenaSilverTV, kawaida yetu ni kama kawaida, subscribe.
So subscribe kwa JohncenaSilverTV. Na mlike na mcomment.
Kabisa. Na TikTok pia.
Ne.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Machakos.
Kabisa. Wasi hata?
Nesa.
Hata mimi.
Eh, eh.
Mimi natoka Kajiado.
Oh, Kajiado nakuja huko Kitengela.
Lakini naishi Athi River.
Oh.
Unajua Athi River, karibu na Machakos.
Eh. Mlolongo huko mbele.
Mlolongo kabisa.
Eh. Haya.
Tumemaliza watu wangu, tunawapenda sana. So subscribe kabisa. Asante sana.